Zidi kwa siku za hivi karibuni ambapo fisi, chui, simba hutoka katika mbuga ya Tsavo na kuonekana kuingia hadi majumbani na kutatiza zaidi. Wanatatiza wakazi na zaidi pia kutatiza biashara zao na kusababisha hasara kubwa zaidi na hata maafa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Hezron Kimari kutoka huko Voi.
Naam, kwa hivi sasa niko katika kijiji cha Mwakingali katika eneo bunge la Voi, na kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia visa vya mara kwa mara vya wanyama pori ikiwemo fisi na chui ambao wamekuwa wakivamia wananchi, na hivi sasa nitakuwa nazungumza na wananchi watueleze kuhusiana na swala zima la wanyama pori kuvamia wananchi mara kwa mara manyumbani mwao, na je, hatua gani za serikali zimechukuliwa?
Sisi kama wakaaji wa Mlekenyi tunasikitika sana shauri ya kuhangaishwa na chui. Tumeanza kufuga mbuzi kidogo kidogo, lakini mwisho wake ama mwisho wa siku huwa hatujui pahali huwa zinaenda. Mwaka jana nilikuwa nimefunga mbuzi huwa za mapacha na zilipotea mbuzi 9. Na hadi wa leo sikuona ni wapi ama ni wapi hizo mbuzi zangu pale zilienda. Jirani yangu mwingine pia naye zake zilifanyika hivyo hivyo. Chui akaja akavamia akaziua mbuzi 13. KWS waliitwa, walikuja wakapiga picha zao, wakaja wakabeba mnyama wao ambao chui alikuwa amelala pale ndani kwa hilo boma la hizo mbuzi. Usiku wa kuamkia juzi, kuna jirani yetu mwingine pia mbuzi zake ziliuliwa 3 na chui. Chui alikuja mara ya kwanza akavuta mbuzi wa kwanza akaenda na yeye, wenyewe akaamka pia. Walipoamka chui akakimbia. Waliporudi kulala bado akarudi tena akaja akaua zingine 2. Usiku wa kuamkia leo asubuhi, jirani yangu Elizabeth Keke alivamiwa jana saa 4 za usiku na chui ambao walikuja wakabeba mbuzi moja wakaua kabisa na wakavuruta wakaenda nayo hadi juu mlimani. Sasa sisi wakaaji wa Mlekenyi tuna wasiwasi mwingi, maana huyo chui haswa anapita katikati ya miji na kuna watoto, na haswa sasa ni wakati wa shida kupambana janga la corona. Pengine mtu ametoka usiku kujisaidia, haswa ni tisho kubwa kwa sisi wananchi. Ombi langu ama ombi la kijiji ni KWS iweze kuzuia wanyama wake, la sivyo wananchi wachukue hatua pambane na wanyama.
Kusikia mbuzi napiga makelele kutoka hivi, mbuzi iko chini. Wakati kijana wangu ametoka kutupa fimbo akatokezea na huko nyuma. Mimi na kutokezea akawa ameenda. Alipoenda tena akarudi. Sasa huko kurudi mimi ikabidi nilale nje, nikachoma nini? Nikachoma mavi ya ni mavi yao hapa, ndio hata ngaibidi kulala hivyo hivyo nje mpaka kukapambazuka. Mbuzi zangu zimebakia ni 2. 10. Zinapotea hivi. Siwezi jua zimepotea na nini.
Tumehangaishwa sana, hata tunalala usiku na shida, wasiwasi na uoga. Hata tulikuwa tunaomba kama itawezekana watu wa Kenya KWS at least watusaidie kumaliza huyu chui, maanake si mara ya kwanza huyu chui kuja hapa mtaa wetu wa Mlekenyi. Kuna kitambo kama last year but one two, kuna chui aliua karibu mbuzi karibu 6, lakini hata mpaka sasa nafikiri hiyo compensation hatujapewa na watu wa KWS. Sasa tunaomba sisi watu hapa kijijini hapa Mlekenyi Voi Mwakingali tupate usaidizi huo kutoka kwa serikali, at least tuone tutasaidiwa kivipi. Yule bwana ambaye kuna huyo mama ambaye mbuzi wake karibu 4 waliuawa, tunaona ni big loss.
Kumekuwa na matukio ya chui kuvamia na kuja kukula mbuzi usiku. Na sasa kwa sasa sasa anakuja mapema sana mpaka saa 4. Tunakumbuka kitambo alikuwa kuja late sana. Lakini sasa anakuja mapema, na sasa unajua sisi wakaaji wa huku vyoo vyetu viko nje, mtu anaweza toka kwenda kwa choo na akapatana naye akaumizwa. Sasa mimi je, nilikuwa naomba KWS ikuje iangalie masuala hiyo, mnyama mahali anajificha, kama nikuja kumwekea mtego aje amwekee mtego, wachukue mnyama wao waende naye.
Na hayo ndiyo maoni ya wananchi kutoka eneo hili la Voi kuhusiana na swala zima la mzozo wa wanyamapori wa mara kwa mara. Na kwa hivi sasa ombi lao moja kwa serikali, hasa kwa shirika la KWS, ni kuhakikisha kwamba kunayo suluhisho la kudumu kwa mzozo huu wa wanyamapori, na vile vile pia wale wote ambao wamepata madhara ya mzozo huu wamepata fidia.
Kwa ajili ya wapendwa wao ama mali zao. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.